Okay, Chege Chigunda, mambo vipi?
Yeah, baba. Fresh fresh.
Kwema kabisa.
Alright kabisa.
Okay, leo naweza kusema kwamba ni maandalizi ya project mpya.
Yeah.
Kesho unaanza kuandaa project mpya kuiachia rasmi.
Yes, of course. Of course.
Okay, tuzungumzie tu project zilizopita kidogo, rotation ilikuwaje na sasa hivi umekujaje?
Rotation iko poa. Mimi nafikiri rotation yangu inakuwa iko fresh tu kwa sababu mziki wangu sio ule mziki ambao wow, dakika moja ni mziki ambao unaenda taratibu, watu wanauelewa.
Yeah.
Still bado nipo, watu wanapenda mziki naofanya, na kitu ambacho naweza kwa promise watu nimewaletea ngoma kali sana ambayo nimefanya na Vanessa, inaitwa Manjegeka. Tumeshoot video tayari na nafikiri tutatoa kwa pamoja kesho Mungu akipenda. Yeah.
Okay. Ni Manjegeka.
Yes.
Ni ngoma namna gani ukiangalia?
Ni benga, ni ngoma fulani vya kucheza, inahusu mapenzi, mapenzi fulani, unajua sisi tuna mix yani. Mapenzi ya kimtaa, mapenzi ya kawaida, yani iko kati kwa kati. Nzuri, ngoma nzuri ambayo ni ngoma nafikiri ni ngoma pendwa.
Okay.
Yeah.
Ni project ya kwanza ukiwa na Vanessa by the way.
Yes, of course.
Amepitaje mule? Tunajua mshafanya project na wasanii wengi sana sasa la underground, lakini kwa Vanessa sasa hivi si ni msanii mkubwa sana tukimwangalia katika wasanii wa kike.
Yes.
Amepitaje ukiangalia namna alivyopita kwenye ngoma?
Of course Vanessa ni international kabisa artist na ni msanii ambaye wa kipekee kiukweli. Nimefanya naye video, nimeona utofauti wa kufanya collab na watu wengine. Watu wengi unafanya nao collab wanajitoa kweli, lakini Vanessa anafanya kama ngoma yake yani. Yaani anaivaa kichwa, miguu na mikono kabisa. Mimi nimefurahi sana kufanya kazi na Vanessa. Yeah, watu wataiona video, wataona alichokifanya. Yeah.
Okay. Nirudi kwako Chege. Hali ya muziki unaionaje? Muziki kwa ujumla. Wewe ni mkongwe sana kuanzia TMK kule, sasa hivi solo artist unapiga project zinaenda, umepiga na Round Town, ngoma zako nyingi zilikuwa zinaenda.
Yeah. Yeah.
Hali ya muziki unaionaje ukiutazama ukiwa kama mkongwe?
Mziki umekuwa sana, mziki umekuwa na ushindani mkubwa, artist wapya wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tumeanza kitambo kidogo inabidi kuswitch, inabidi tujitahidi kuswitch sana kwenda na timing ya mziki unavyokwenda dunia na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza mziki umekuwa ni biashara kubwa sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa kutulia kabisa kufanya kitu kizuri. Mwaka jana nilijaribu kupiga back to back lakini nika stop mwezi wa 11, nikasema ngoja nitulie kwanza. Niangalie project ambazo nitazozitoa mwaka 2019. Ziwe ni project chache lakini zenye uzito. Yeah, ndio kitu ambacho nimejaribu kukifanya.
Okay.
Yeah.
Na mwaka huu ndo umekuja kihivyo ama?
Of course, naongelea mwaka huu 2019. Ni mwaka ambao tunahitaji kufanya vitu ambavyo ni different kidogo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nirudi pia kwako. Sio mtu wa kiki sana Chege, day one mpaka sasa hivi. Yaani sio yule msanii wa matukio ili muziki uende.
Yes.
Kwa nini hivyo? Na unadhani kiki nyingi zina impact gani kwenye muziki?
Ni kila mtu jinsi alivyojiswitch. Kuna mtu mwingine akifanya kiki namsaidia, mtu mwingine ambaye kama mimi sijazoea kufanya kiki naweza nikafanya kiki kaniharibia. Kwa hiyo inategemea na wewe artist umejiswitch katika engo gani. Kama umejiswitch katika engo ya kufanya kiki, kama inakulipa it's okay, ni kitu ambacho kinaruhusiwa dunia nzima. Lakini kama umejiswitch kufanya vitu vyako kama ninavyofanya mimi pia inaruhusiwa na muziki unaenda. Yeah.
Kuna wakati uliwahi kujikuta umeingia kwenye kiki ambayo mwenyewe ulikuwa uhitaji?
Inatokeaga, yani sio kiki, yani inatokea tukio la kweli, watu wanachukulia ni kiki, lakini mimi sijawahi kukaa eti nitengeneze stunt ili kitu fulani kiwe hivi, no, sijawahi kufanya hivyo.
Tukio la kweli.
Matukio mengi yanayotokea yanakuwa labda imetokea kweli au kupakaziwa, watu wanahisi inakuwa kweli, something like that.
Okay. Pia umewahi kuwa labda na chuki na msanii yoyote kibinadamu? Maana nyinyi wasanii ni kama vikombe pia, labda mnaweza kugongana huku na huku na huku. Umewahi kuwa na tatizo na mtu yoyote?
Mimi ndo kitu ambacho nakiepuka. Huwa sihitaji kuwa na chuki na mtu kwa sababu naamini maisha ni mafupi, naweza nikamchukia mtu leo, kesho nikafa, inakuwa haijanisaidia chochote. Kwa hiyo huwa najaribu kuavoid sana vitu kama hivyo.
Okay. Lakini kuna vingine ambavyo vinatokeaga. Sitaki nizungumzie sana hii issue, sasa kwa maisha ya jana, Diamond kidogo alikuwa anazungumzia kuhusiana na Mbosso. Sitaki tuzungumzie in details umefanya hujafanya. Baada ya kusikia mara ya kwanza, nini kiligonga kichwani kwako zile vitu ambavyo ulikuwa unazungumzia?
Kiukweli sijasikia, nasikia watu wanahadisia tu, lakini sidhani kama ni issue naweza kuizungumzia kwa sababu sijaijua vizuri. Maybe labda nikijua vizuri, nikifuatilia naweza nikaongea, lakini sasa hivi nikiongea nitakuwa mtu mwongo kabisa. Sidhani kama ni vizuri kuongea kitu ambacho hujakifuatilia.
Lakini bado ni washikaji. By the way, we na da yeah.
Of course mimi sina tatizo, sina tatizo, sina tatizo kabisa. Sina tatizo na mtu.
Okay.
Yeah.
Mbosso pia ni kijana wako. Naweza kusema kijana wako kwa sababu wakati yuko mkubwa na wanaye
Sidhani kama ni issue tunatakiwa tuongelee kwa sasa hivi, kwa sababu lengo kabisa ni project ya ningeomba hivyo.
ya sawa. Ni project. Okay. Kwa ujumla sasa project tumepanga inatoka kesho na sasa hivi ni kivingine sana.
Yeah.
Fujo naona zitakuwa kali sana tofauti na kawaida yako. Nini umekigundua kwenye muziki kwa sasa?
Sidhani kama kuna fujo aina yoyote zaidi ya kutoa tu ile project ambayo mimi nataka niifikishe kwa wananchi. Fujo, ukiongelea fujo, fujo ni mziki wenyewe.
Yeah, sure.
Sidhani kama kuna fujo nyingine nahitaji kuifanya ili sijui iwe nini na nini na nini, no way. Mimi natoa mziki, wananchi wakiupenda nitamshukuru Mungu na naamini wataupenda. Yeah.
Okay. By the way, bado sasa hivi unafanya kazi na Fela kama kawaida?
Oh, kama kawaida mimi sijawahi kubadilisha ni kitu chochote. Yeah.
Tukizungumzia Fela katika uongozi ni mtu wa namna gani labda?
Ni mtu mzuri, that's why tupo naye mpaka leo. Yeah, ni mtu poa. Anaelewa, tunamuelewa.
Kubwa ambalo unataka kuambia mashabiki wako kuhusiana na hii project ya kesho, kwa sababu kubwa zaidi ni project na tunachoomba mashabiki waipokee kwa mikono miwili. Mwisho wa siku muziki unaongea na muziki ndio lugha ambayo tunaweza ikatuunganisha watu wote. Unawaambia nini kuhusu hii na project ya kesho?
Mimi nawaomba waendelee kuamini kwa sababu nina project nzuri nyingi zinakuja ambazo nimezikamilisha kuzirekodi tayari. Kinachofanyika ni utaratibu wa inatoka hii inafuatia hii inafuatia hii. Kwa hiyo imani iendelee kuwepo kwamba Chege analeta mziki ambao ni mzuri na tofauti kuendana na time ya inavyokwenda. Yeah, mimi naangalia time, mziki unaenda wapi, umetoka wapi. That's all.
Okay, by the way, audio umefanya na nani na video?
Nimefanya na Star J audio, video nimefanya na Anskano.
One scan.
Yeah.
Okay, baddest.
Ah, baddest, mtu mbaya kabisa.
All the best bro.
Asante sana.
Mimi na hakika kama Chege utuangushage mzee.
Hamna noma. Mimi naamini hivyo pia.
Mambo yanaenda. Yeah, all the best.